Mwalimu, linasema hivi.
Mhm.
Swali lake ni huyu kwanza ni anaitwa ni Lucas Melau NYU 1 kutokea Ilikiurei.
Mhm. Mhm.
Ameanza kwa kusema shalom mwalimu na Deo hapo studio.
Ndio. Mhm. Shalom.
Anasema nabarikiwa mno jinsi mwalimu anavyojibu maswali. Pia kimekuwa ni kipindi cha burudani kwangu kwa namna ambavyo mwalimu sana anavyojibu maswali.
Mhm.
Anasema kulingana na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9, kuna tofauti ya mwonaji na nabii.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm.
Ameuliza hivyo swali lako mwalimu hapa sasa.
Mhm. Mhm. Na amesema na kama ipo.
Na kama ipo, huu tofauti ni namna gani?
Mhm. Yes. Mhm. Tofauti wa namna gani huu?
Mwalimu, karibu sasa, nafasi ni ya kwako.
Sawa. Kwanza asante sana. Kwanza nataka ndugu yetu Luka elewe jambo moja kuwa kuna tofauti kati ya nabii na mwonaji, na hizi tofauti nitazielezea hapa.
Ndio. Tunaanzia hapo. Utofauti upo.
Yes, utofauti upo.
Sawa mwalimu.
Yes, nitazielezea hizo tofauti kabla sijaingia sana kwenye conclusion. Kwanza kabisa naomba tuanze kwa kuangalia mstari aliyoutaja ambao ni Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 9.
Tutaupitia mwalimu.
Samueli wa kwanza 9:9.
Samueli wa kwanza 9:9.
Hapo tutaona. Mhm. Ndio.
Naweza nikasoma mwalimu?
Sawa.
Unasema hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji, maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. Mwonaji. Umeona hapa kuna maneno mawili, kuna neno nabii na neno mwonaji.
Mwonaji.
Na Biblia inasema watu walipotaka kuuliza jambo kwa Mungu hapo zamani walikuwa wanasemaje? Twende kwa mwonaji ambaye sasa anaitwa nabii. Okay, hicho ni kitendawili, tutakuja kukitegua baadaye kwa kuzingatia kuwa hili neno limeandikwa kwenye kitabu cha Samueli ambaye yeye alikuwa ni nabii mkuu. Sasa tofauti kati ya nabii na mwonaji kwa muktasari tu kabla sijaingia kuchimbua zaidi ni kwamba nabii huwa anatangaza ujumbe kutoka kwenye chanzo cha kimungu na ni mwalimu wa ukweli, wakati mwonaji yeye ana utambuzi wa maono yasiyo ya kawaida. Kwa anayeweza kuona mambo yaliyofichwa au katika siku zijazo ambazo hazionekani kwa wengine. Na ingawa wote wanaweza kutabiri matukio, nabii anatoa maneno ya Mungu kwa sasa na yajayo, ili hali karama ya muonaji inalenga katika kuona kiroho na kufichukwa au matukio yaliyofichika au yaliyopita. Umeona, na katika baadhi ya muktadha wanasemaga muonaji anachukuliwa kuwa yeye ni mkuu zaidi kuliko nabii katika baadhi ya dhana, niseme hivyo, katika baadhi ya dhana. Kwa hiyo ni kutokana na uwezo wao wa kufumbua au kufungua mafumbo na kuona matukio ya zamani, ya sasa na yajayo kupitia njia za kimungu. Sasa nataka tuanze kuangalia hii tofauti kati ya mwonaji na nabii.
Nabii.
Na nataka nianze kwanza na nabii kwanza. Yeye nabii ni mtu wa namna gani? Alafu nitakuja niangalie mwonaji ni mtu wa namna gani.
Sawa.
Sababu zilizomfanya Mungu kuwaleta manabii katika Israeli zamani ndio sababu zile zile zinazomfanya kuwaleta manabii leo hii. Ndio sababu zile zile, kwa sababu wao wanapaswa, yani kitu ambacho ni majukumu yao, kuwafundisha watu sheria za Mungu na jinsi ya kuziishi, kuwaita watu kwenye toba inapobidi na kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo. Kwa sababu kazi ya manabii wote wa kweli wa enzi zote ni kutenda kama mjumbe wa Mungu na kujulisha mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Ndiyo manabii, kazi ya manabii. Na nabii ni mwalimu, nabii ni mwalimu. Hiyo ndio maana muhimu ya neno, anafunza mwili wa Kristo. Umeona, Injili iliyofunuliwa na Bwana kwa wanadamu na chini ya uvuvio anaifafanua kwa uelewa wa watu, kuwaelewesha watu. Kwa hiyo ni mfafanuzi wa ukweli. Hii tunaongelea ni nabii, sio muonaji. Nabii ni mfafanuzi wa ukweli, na zaidi ya hayo anaonyesha kwamba njia ya furaha ya binadamu ni kupitia utii kwa sheria za kimungu. Ndio maana yake. Kwa anawaita watu kwenye toba.
Wale waliopotoka, kwa injili ya wale wanaotangatanga, makusudi ya Bwana kuhusiana na familia ya kibinadamu, kusudi la maisha yake, kutegemeza mpango wa Bwana na wokovu. Kuna maandiko hapa lakini ambayo hatutayataja, hatutayasoma sorry, lakini ndugu zetu watasoma waliouliza swali Mika 3:8 ataona hayo. Kitabu cha Mika sura ya 3 mstari wa 8. Kwa nabii ni mtu anayepokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuleta kama ilivyokusudiwa na Mungu mwenyewe ili kanisa liweze kusikia, na sio kanisa tu, hata mamlaka za nchi pia. Huyo ndio nabii sasa ambaye ndio tunamuongelea hapa. Lakini pia jukumu la nabii si tu kukuambia mambo yajayo mbeleni au mambo yako binafsi, ni pamoja na yale ambayo yameelekezwa kwenye kitabu cha Yeremia 1:10 ambayo tunasemaga ile ni job description ya nabii kama nabii, ikiwa ni pamoja na kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Na wanachokipanda na kujenga na kubomoa ni misingi mibaya iliyokuwa imejengwa katika kanisa na kuleta misingi sasa ya kimungu kutokana na kile Mungu alichomtuma yule nabii.
Ndio tunasema kujenga sasa, kuharibu misingi ambayo ni mibovu,
Ndio kujenga. Alafu kuja kujenga tena misingi.
kujenga ili inyoke.
Yes, yes.
Sawa mwalimu.
Kwa nabii huleta mawaidha, anaonya, anatoa mwongozo, anafariji, anaombea, anafundisha na anashauri.
Sawa.
Nabii huyo na hulileta neno la Mungu kwa kanisa lake, na anawaita watu ili wawe na mwitikio kwa wito wa kinabii. Kwa maana kuwa nabii ni sehemu ya zile huduma tano katika kanisa, lakini nabii yeye anaweza kafanya huduma yoyote katika zile huduma zile tano ambazo ni kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso 4:11, na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Lengo ni kujenga mwili wa Kristo hata kazi ya huduma itendeke. Ndio maana yake. Kwa iko hivyo. Nabii pia anaongoza na kutoa mwelekeo. Yeye ni jicho la kanisa. Kwa sababu pasina kuwa na jicho kanisa lote linakuwa ni kipofu. Yesu aliwahi kuongea kwenye kitabu cha Luka 11:34 akasema taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako uko safi na ni unao mwanga pia, lakini likiwa bovu, mwili wako na wenyewe una giza, umekuwa giza. Kwa kama jicho la kanisa, nabii anafafanua makusudi ya Mungu na kuwaambia watu kwamba Mungu atafanya nini kwa wakati wake ujao. Ndio nakutana hasa na kitabu cha Amos 3:7. Amos 3:7 anaposema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasina kuwafunulia siri watumishi wake manabii. Hajasema waonaji, amesema manabii.
Manabii.
Kwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo nabii pia huwa anawageuza mioyo watu na kuweza kumrudia Mungu, wanaacha njia zao mbaya na kutubu. Huyo ni nabii. Sasa twende kwa muonaji.
Sawa, kwa muonaji.
Mwonaji yeye ni mtu wa namna gani? Mwonaji yeye huwa anaona kwa macho ya kiroho, anatambua maana ya kile ambacho kinaonekana kufichika kwa wengine. Yani ambacho wengine hawakioni yeye anakiona. Kwa hiyo yeye ni mfasiri na mfafanuzi wa ukweli kwa yale anayoyaona. Muonaji, ndio maana akaitwa muonaji, si kwa yale anayoyaona.
Kwa yale anayoyaona yeye, ambayo wewe huyaoni wewe.
Yes. Kwa hiyo anaweza akaona yajayo kutokea zamani na sasa, ili anafanya kwa uwezo wa Bwana unaofanya kazi kupitia kwake moja kwa moja au kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Sawa.
Okay. Namaanisha nini kusema kwa njia isiyo ya moja kwa moja? Maana zamani zile hao waonaji hawa wao walikuwa wanaona kwa njia ya moja kwa moja au kupitia vyombo vya kimungu kama vile Urimu na Thumimu. Sidhani unakuta mtu mwingine ndo ameanza kusikia Urimu na Thumimu ni nini sasa hiyo.
Mimi sielewi mwalimu, niache kidogo.
Haya, katika kuzama ndani kwenye majibu ya swali hili, kwanza nataka tujue Urimu na Thumimu ni nini, kwa sababu hii ndio walikuwa waonaji, yani anaweza kaona moja kwa moja au akatumia Urimu na Thumimu.
Sawa.
Sawa. Sasa katika Agano la Kale Mungu alikuwa akitumia njia kuu tatu
Tatu.
katika kuwasilisha ujumbe ama kuleta majibu au kuthibitisha jambo. Njia kuu ngapi? Tatu.
Tatu.
Njia ya kwanza ilikuwa ni manabii, njia ya pili ilikuwa ni ndoto, na njia ya tatu ilikuwa ni Urimu na Thumimu. Tutaangalia hapa, tuthibitishe hilo katika maandiko.
Sawa.
Naomba tufungue sasa ya andiko hapa, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 28 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Unasema hivi.
Samueli wa kwanza 28:4, ndio.
Unasema hivi, nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko
Ndio.
Ne.
Shunemu.
Ehe.
Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa.
Ilibo. Ehe, mstari wa 5.
Watano nasema basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana.
Akaogopa. Ndio. Ehe.
Ya tano, ya sita, eh?
Ehe. Ya sita.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, yes, wala kwa Urimu,
Ehe. Hilo ni la kwanza. Ehe. Ndio ile Urimu sasa na Thumimu kwa manabii.
wala kwa manabii.
Kwa hiyo ndio hizo njia tatu ambazo Mungu alikuwa anazitumia. Lakini Urimu na Thumimu maana yake ni nini? Ili tujue.
Tena tujue mwalimu,
Maana waonaji ndio walikuwa wanatumia hiyo.
sababu ndoto tunafahamu, kwa manabii tunafahamu.
Manabii tunafahamu. Sasa Urimu na Thumimu.
Sawa mwalimu.
Urimu maana yake ni mianga na Thumimu ni mikamilifu.
Mikamilifu.
Kwa hiyo tutasema ni mianga mikamilifu. Aya ilikuwa ni mawe 12 ya aina tofauti tofauti yaliyokuwa yamegundishwa katika kimfuko kidogo kilichokuwa kinakaa katika kifua cha kuhani mkuu. Kifuani pale kwa kuhani mkuu. Kwa hicho kilikuwa kinakaa. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo wanahitaji kupata uhakika kutoka kwa Bwana, kama hayupo nabii, basi mawe haya yalikuwa yanatoa mwanga fulani unaoakisiana kuthibitisha jambo hilo. Na hivyo kama jambo hilo sio sawa, basi hayakutoa mwanga wote, yanakaa tu kama mawe. Umeona, ndio Urimu sasa na Thumimu ilikuwa inatoa jibu la mwisho, japo si mara zote ilikuwa inatumika. Maana hii ilikuwa inatumika pale ambapo manabii hawapo. Yani manabii hawapo. Ndio maana unaona huyu bwana manabii wamenyamaza. Maana Sauli alikuwa anawaua manabii wa Mungu. Basi wakanyamaza na wao wakawa wanajificha. Kwa hana namna, maana yake kwa njia ya manabii hawezi kujibiwa. Njia ya ndoto, ndoto zimegoma. Kila akilala akisema aote, anaota ni ugali wa maharage tu.
Zimegoma.
Hamna kingine anachokiota. Akajaribu sasa kuuliza mpaka kwa Urimu na Thumimu. Unaona, na yenyewe pia ikakata. Kwa hiyo ndio ile ambayo nakumbuka Yesu alisema wanapanua hirizi zao na matamvua zao. Ndio hivyo vitu vilikuwa vinakuwa hivyo kwa sababu ilikuwa inakaa kwa kuhani mkuu. Kwa kuwa mara ya kwanza Urimu na Thumimu inaonekana katika kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 28 mstari wa 29 na 30. Naomba tusome hiyo mistari miwili.
28.
28 mstari wa 29 mpaka 30.
Sawa. Unasema mstari wa 29, na Haruni atayachukua majina ya wana wa Israeli katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu juu ya moyo wake, hapo atakapoingia ndani ya mahali patakatifu, kuwa ukumbusho mbele ya Bwana daima.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Ehe. Mstari wa 30.
Unasema, nawe utie hizo Urimu na Thumimu katika kile kifuko cha kifuani cha hukumu, nazo zitakuwa juu ya moyo wa Haruni hapo atakapoingia ndani mbele ya Bwana.
Ehe. Ehe. Bwana. Ndio. Haruni. Ehe. Ehe.
Na Haruni atachukua hukumu ya hao wana wa Israeli juu ya moyo wake mbele ya Bwana daima.
Ndio. Ndio sasa kwa mara ya kwanza Urimu na Thumimu zinaanza kuonekana kwa maagizo ambayo Nabii Musa ameyatoa. Kwa ndio maana nikakwambia sasa waonaji wao walikuwa na uwezo wa kuona aidha ni moja kwa moja au kwa kupitia Urimu na Thumimu. Hata kuna wakati fulani Daudi naye anajulikana kama muonaji, akaamua kuchukua hivyo na kuanza kuuliza jambo hivyo, ikawa hivyo. Lakini Urimu na Thumimu je, ziliendelea? No, wakati wa wana wa Israeli walipochukuliwa tena utumwani Babeli na hekalu la Mungu kubomolewa, ndio ilikuwa mwisho wa kutumia Urimu na Thumimu.
Urimu na Thumimu.
Hata waliporudi na kujenga upya nyumba ya Bwana, kitendo hicho hakikuonekana kutendeka tena katikati ya nani? Katikati ya makuhani. Sasa hawa waonaji ilikuwa wanaweza kuona tu kwa nguvu za Roho wa Mungu au watumie Urimu na Thumimu ndipo wapate uhakika wa jambo fulani wanaotaka majibu kutoka kwa Mungu. Ndio tofauti sasa ya waonaji na manabii. Naona ndio tofauti hiyo. Sasa ndani ya Biblia kulikuwa kuna mtu anakuwa yeye nabii, Anakuwa yeye nabii tu, alafu kuna mwingine yeye anakuwa nabii na muonaji. Na mifano tunayo ndani ya Biblia. Kuna watumishi wawili enzi za Daudi ambao hawa kuna mmoja alikuwa tu yeye ni nabii, lakini mwingine alikuwa ni nabii na muonaji.
Sawa. Na mwonaji. Sawa.
Ndio maana yake. Kwa mfano kuna Nathani. Nathani yeye alikuwa tu nabii lakini sio muonaji. Ila Gadi yeye alikuwa nabii lakini pia ni muonaji. Haya tunaweza kuyathibitisha kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 11.
Mstari wa 11 mwalimu unasema, na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema.
Samueli wa pili, Ndio. Ndio. Tuachane na hiyo tu kusema alichokiongea, kwa sababu tutakuwa tunataka kuthibitisha. Unaona, likamjia nabii Gadi ambaye ni muonaji wake nani?
Daudi.
Si unaona? Maana yake Gadi alikuwa ni nabii alafu pia ni muonaji.
Sawa. Ni mwonaji, sawa.
Ndio maana yake hii. Lakini tumwangalie sasa mwingine sasa na yeye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili,
Nyakati Mambo ya Nyakati wa Pili nimeipata 29 25 unasema, akawasimamisha Walawi nyumbani mwa Bwana wenye matoazi, wenye vinanda na wenye vinubi, kama alivyoamuru Daudi na Gadi mwonaji wa mfalme na Nathani nabii, kwani Bwana aliamuru hivi kwa manabii wake.
wa pili sura ya 29 mstari wa 25. Ndiyo. Ndiyo. Daudi, Hapa tumeambiwa Gadi muonaji wa nani? Wa mfalme.
Wa mfalme.
Umeona ile tuliyosoma inasema, lakini nabii Gadi muonaji wake mfalme. Maana yake Gadi yeye alikuwa na yote mawili, ni nabii alafu ni muonaji. Lakini ukija kwa Nathani yeye alikuwa ni nabii.
Nabii.
Kwa maana yake hapo tunaweza tukapata sasa hiyo nini, hiyo tofauti. Sasa naomba niendelee mbele kidogo.
Sawa mwalimu.
Sasa ukija upande wa nabii mkuu. Sasa linapokuja swala la nabii mkuu, yeye anakuwa haya yote yako ndani yake, ni nabii na ni muonaji. Ndio maana sasa unapata nabii mkuu. Ukija kwenye tafsiri hii sasa ambayo nataka kunini, hii ni kutokana na majukumu ambayo Mungu huwa anawapa manabii wakuu. Ndio hapo napokuja sasa hata kwa Yesu Kristo mwenyewe kama nabii mkuu alikuwa pia na uwezo wa kufanya hizo huduma zote tano zilizotajwa kwenye kitabu cha Waefeso 4:11 pale sana alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu.
Walimu.
Ndio maana yake. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa hiyo kwanza tuanze kuona andiko linalomtambua Yesu Kristo kama nabii mkuu alipokuwa huku duniani, kwa sababu watu wengine ukitaja tu neno nabii mkuu wanasema ni vyeo vya kujipa. Biblia haisemi hivyo.
Wanashtuka.
Wanashtuka kwa sababu Biblia haisemi hivyo.
Ehe.
Tusome kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 16, kama lilivyo jina la aliyetuuliza swali, naye anaitwa Luka pia vile vile. Kwa tumsome Luka mwenzie.
Sawa.
7:16.
Umesema
Luka 7:16.
16. Inasema, hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu.
Ndio. Wakisema nini? Umesoma sawa sawa.
Vizuri mwalimu.
Wakisema nini?
Wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake.
Kwetu. Maana kuna watu kiwaambiaga nabii mkuu wanasema hivyo, nabii mkuu ni Yesu peke yake.
Kwa maana alivyokuwa katikati yetu nabii mkuu ni Mungu amewaangalia watu wake.
Ndio. Amewaangalia watu wake. Umeona? Tumesoma hili makusudi.
Amekuja kutuangalia.
Ndio. Tumesoma hili makusudi ili kumsaidia mtu fulani anayeona labda ili alipo kwenye Biblia, maana kuna wakati watu waga wanabisha neno nabii mkuu halipo kwenye Biblia.
Sawa.
Ndio maana inabidi tuwasaidie namna hiyo.
Kuna watu wabishi mwalimu, afu ubishi huo una ukweli wake mwalimu.
Umeona? Yes. Kwa sasa unaona anapokuwa sasa ni nabii mkuu, sio tu ni nabii na muonaji, na hizi huduma zingine zote zile tano ziko ndani yake.
Ehe. Ehe.
Ndio maana unaona kwenye swala la utume, mtume manake nini? Mtume ni aliyetumwa. Angalia mbinguni Mungu anauliza ni mtume nani?
Aliyetumwa.
Yesu anasema nitume mimi hapa niende nikaukomboe ulimwengu. Maana yake mtume ni aliyetumwa. Lakini unabii, Yesu Kristo alitoa unabii.
Aliyetumwa.
Unaona kuna mahali anasema impasi nabii kufia nje ya Yerusalemu.
Ndio.
Kwa maana yake yeye alikuwa ni nabii.
Ndio. Ndio.
Lakini uinjilisti, Biblia inasema Yesu alizunguka huku na huku akihubiri. Maana mwinjilisti ni mhubiri. Lakini ukiangalia uchungaji, Yesu mwenyewe anasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, na mimi ndiye mchungaji mwema. Ukiangalia swala la ualimu, Yesu amefundisha watu. Unaona? Sasa hiyo ndio maana nikakwambia inakuwa ni special case sasa ikiwa Nabii mkuu lazima awe ni muonaji pia. Yaani anaona, na hawa manabii wakuu sasa wao sio hata kwenye Biblia hawakuwahi kutumia hivyo hiyo Urimu na Thumimu. Ndio maana unaona yeye Nabii Musa ni nabii mkuu, lakini anamwagiza Haruni kuwa wewe ndio utakayetumia utakapowaamua hao, na mkitaka kuuliza jambo kwa Mungu nyinyi ndio mtatumia hiyo Urimu na Thumimu. Kwa hiyo muonaji kama muonaji yeye ni alikuwa aidha anaweza akaona kwa hivi moja kwa moja au akaona kupitia vyombo vya Bwana au vifaa vya Bwana ambavyo ni hiyo Urimu na Thumimu ambayo tumeisoma kwenye Biblia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo basi ndio inakuwa hivyo na jambo lile basi linakuwa hivyo. Yaani anaweza kaona tu kuwa kuna kitu fulani kinakuja. Lakini tofauti na nabii, nabii yeye kama ni muonaji na anaona na anajua solution ni nini. Lakini waonaji mara nyingi huwa wanaona tu. Ila solution hana. Ndio wengi sasa wasikia wanajitaga ni manabii, alafu utasikia anasema ninaona kuna janga linakuja, hebu kanisa simameni tuombe. Huyo ni muonaji.
Ni muonaji.
Lakini nabii yule mkuu, nabii wa Mungu anaona janga na anajua na solution. Umeelewa hicho?
Yes, nimekuelewa mwalimu.
Ndio tofauti kati ya nabii na muonaji. Muonaji anaona, lakini unakuta mara nyingine Hana solution.
Hana solution.
Na mwisho wa siku anasema kanisa tuombe, na yeye ataturudisha kwenye maandiko pale anaposema ikiwa watu wangu waliojinyenyekeza kwa jina langu wakafunga na kuomba na kunitafuta uso, nitasamehe hilo nini. Huyu ni muonaji. Kwa ndio maana hapo lazima uweze kutofautisha kati ya nabii na muonaji. Hii ndio tofauti iliyoko. Nina imani kwa majibu haya ndugu yetu Lucas wa Elikurei atakuwa ametuelewa.
Melau Atakuwa ameelewa kabisa kabisa.
Yes.
Msikilizaji, asante. Swali hili lilikuwa linatoka kwake Lucas.